Niguse tena sehemu ya 21. Wafuatiliaji wa simulizi zangu, naombeni msubscribe chaneli yangu ya YouTube, naombeni sana jamani, sapoti yenu. Tuendelee na simulizi. Ilipoishia, aliniangalia sana nikajikuta nimesimama. Tunaangaliana huku navuta kumbukumbu, huyu mtu nilishamuona wapi? Endelea. Abasi twende, acha kushangaa watu, yalikuwa maneno ya Tina baada ya kuona tunaangaliana sana na yule jamaa. Niliachana na yule jamaa na mpaka wakati huo sikuwa nimemkumbuka. Tuliingia wodini nikawa namfuata Tina ambaye baada ya kuingia aliangaza huku na kule akawa anaelekea kwenye kitanda kimoja. Nikajua moja kwa moja yule aliyekuwa kwenye kitanda kile ndiyo Dani. Alifika akamwambia, "Vipi Dani, maendeleo yako sio mazuri? Tina mwanangu yupo wapi? Una wazimu wewe, si ulinipa ela nikatoe mimba? Niliitoa mimi. Oh Mungu wangu." Dani aliposikia mimba ilitolewa akasema hivyo, alafu akanyamaza kimya. Tina alimuita daktari haraka na baada ya vipimo akatuambia mgonjwa amepoteza fahamu, hivyo tutoke kwanza kuwapa madaktari wafanye kazi yao. Tulitoka ila tukashindwa kuelewa ni kwa nini Dani alizimia aliposikia kuwa mimba ilitolewa, wakati ni yeye aliyetoa ela za kuitoa mimba ile. Hatukuwa na jibu kwa wakati ule ila kusubiri Dani atakapoamka labda anaweza kutupa majibu ya maswali yetu. Tuliona tutafute sehemu tukae, tupoteze muda wakati tunaangaza macho kuona wapi tunaweza kwenda. Kwa mbali nilimuona yule jamaa niliyekutana naye kwenye korido kwa mbali akiwa ameegemea jiwe moja kubwa lililokuwepo nje maeneo ya hospital ile. Nilipomwangalia alinionyesha ishara kuwa nimfuate. Tina, naomba nisubiri niongee na yule jamaa. Yule ni nani? Mbona kuanzia kule ndani mnaangaliana alafu hamsemeshani? Simkumbuki ila hii sura naijua. Poa, utanikuta kwenye ule mgahawa pale. Tina alinijibu huku anaionyesha mgahawa uliokuwa unaendeshwa na uongozi wa hospitali ile. Mimi nikamfuata yule jamaa nikiwa na imani huenda yeye amenikumbuka. Vipi kaka? Poa abasi niaje, yule ndiyo shemeji mpya au sio? Umenijuaje sikukumbuki vizuri? Ah, mimi Bruno tulisoma shule moja ila mimi nilikuwa kidato cha pili, ulikuwa unakuja sana darasani kwetu kumtokea Julie. Ah, pia ni wewe, kuna siku ulinizuia nisiingie darasani kwenu ukaniambia hamtaki mazoea na fomu 1. Ndiyo mimi. Ulikuja huku lini aise, au umemfuata Julie? Matatizo tu, kwani Julie yupo Dodoma hii? Ha, ninasoma naye sasa hivi ndio tunaingia fomu 6, wapo wote na Judy ambaye ni pacha wake. Oh, safi sana. Sasa hapa hospital umefuata nini? Majanga yamenikuta, nimemjaza upepo msichana wa watu, ndio nimemleta atoe kabla haijashtukiwa. Pole sana, yaani siamini Julie yupo Dodoma hii. Huyo msichana uliyempa mimba yupo wapi sasa hivi? Yupo wodini muda sana hapa, roho mkononi. Usihofu, mambo yatakuwa poa. Tuliongea mengi na yule jamaa yaliyoendelea tokea nilivyoacha shule, na kilichonifurahisha sana ni kuwa nakutana na Julie tena baada ya miaka kadhaa kupotezana. Wakati tunaendelea kupiga stori na Bruno, simu yake iliita na alipoangalia aliniambia, "Dokta ndio ananipigia aisee, sijui kuna nini. Wepokea umsikilizie." Kwa wasiwasi Bruno alipokea, ambapo dokta alimwambia kuwa anahitajika ofisini. Bruno aliniaga akanipa na namba zake ili nimtafute anikutanishe na Julie. Pia mimi nikampa zangu, ikiwezekana ampe Julie anitafute. Bruno alipoondoka nilimuona Tina akiwa anatembea haraka kuelekea ndani ya hospitali ile. Nilitaka nimfuate ila nikaona acha nimsubiri, huenda Dani kuna jambo la siri anataka kumwambia. Sasa mimi nikiwepo haitakuwa vizuri. Nilisubiri na baada ya nusu saa Tina alitoka huku machozi yanamlenga lenga. Kitu cha kwanza aliniambia, Twende nyumbani huku pameharibika. Vipi, tatizo nini? Dani aliumia vibaya sana, piki piki ilimburuza kwenye lami, uume wake umelika umebaki kipisi. Alafu hana mtoto hata mmoja za sasa yule mtoto atakuwa hai kweli? Ndiyo hivyo, sijui nitaanzia wapi kumtafuta na ikijulikana nilimtupa jela itanihusu, nipo njia panda. Nilimuaga Tina, kila mtu akaelekea kwake. Mimi matatizo ya Dani wala hayakuniumiza sana. Nilichokuwa nawaza ni kuhusu Julie na Judy, mapacha waliotokea kunichanganya kichwa changu. Ile naingia nyumbani simu yangu iliita. Nilipoangalia alikuwa Bruno. Bruno, vipi? Safi, ila sio sana, ile mimba haijatoka ila kuna dawa amepewa, ameambiwa itatoka baada ya masaa 8. Sasa naomba kitu kimoja. Kitu gani? Naomba nimlete hapo kwako tukae naye mpaka kesho itakuwa imetoka, sisi tutarudi shule. Je, akifia hapa si itakuwa noma aisee, hapo itakuwa ngumu. Bruno aliniomba sana mpaka akawa analia kwa sababu hakuwa na namna nyingine. Mwisho nikamkubalia. Baada ya muda wakawa wamefika. Nikawakaribisha. Bruno akanitambulisha kuwa demu anaitwa Neema. Nilipagawa na Neema alikuwa kama Mwarabu fulani na umbo la uhakika, yani kwa uzuri alikuwa mzuri haswa. Dawa alishameza ila haikuwa imeanza kufanya kazi, hivyo alikuwa kawaida. Wakati tunaendelea na stori, Amina alinipigia na nilipopokea akaniambia yupo njiani anakuja, amemisi penzi langu. Itaendelea. Naombeni msubscribe channel yangu tafadhali, naombeni jamani.